Amaudi Paula hakutaka kuondoka katika kisiwa kidogo cha bahari ya Hindi cha Agalega, lakini mwaka huu alipakia begi lake na kuondoka akiwa amevunjwa moyo na kile ambacho alichokiona kama ni kuifanya nyumba yake kuwa ya kijeshi. Hadi hivi karibuni wanasema ni watu takribani 350 tu waliishi Agalega, wakivua samaki na kufanya kilimo cha nazi. Chakula kingine anakwambia kililetwa mara 4 kwa mwaka pamoja na meli kutoka katika mji mkuu wa Mauritius uliopo kilomita takriban 1100, maili 680 kuelekea kusini. Ndege ndogo ilikuwa ni nadra kutumika isipokuwa ni kwa dharura tu za kimatibabu. Lakini mwaka wa 2015 taifa dogo la Mauritius ambalo kisiwa cha Agalega ni sehemu yake, anakwambia ilitia saini makubaliano ya kuwezesha India kujenga barabara kubwa ya mita takriban 3000 pamoja na kivuko cha baharini kama ni sehemu ya ushirikiano wa nchi hizo mbili katika suala la kiusalama wa baharini. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa Angeles wanahofia kuwa hali hii inaweza kusababisha uwepo mkubwa wa jeshi. Bwana Paulus mwenye umri wa miaka 44 na ni mwanamuziki wa reggae aliongoza kampeni dhidi ya mradi huo. Alisema kwamba ninapenda kisiwa changu na kisiwa changu kinanipenda. Anasema lakini wakati kituo cha kijeshi kilipozinduliwa tu nilijua kuwa nilipaswa kuondoka hapa. Agalega anasema kwamba visiwa viwili vidogo ambavyo vinafunika kilomita za mraba 25 kusini magharibi mwa bahari ya Hindi itakuwa ni eneo bora kwa India kufuatilia trafiki ya baharini pamoja na kulinganisha picha za satelaiti kutoka mwaka wa 2019 pamoja na zingine ambazo zimechukuliwa Julai mwaka huu, imeonyesha kwamba ni kiasi gani kimebadilika. Zulia la miti ya mitende limetengeneza njia ya barabara ambayo inaenea kando ya mgongo wa kisiwa cha kaskazini kati ya vijiji viwili vikuu kaskazini mwa Venti kusini zaidi. Majengo mawili ya mita 60 yanaweza kuonekana kando ya lami angalau moja moja, mojawapo likiwa ni jengo la ofisi ya ndege ya P-81 ya India, kulingana na Samuel Barclays, msomi katika chuo kikuu cha taifa cha Australia. Anasema P-81 ni ndege aina ya Boeing 737 ambayo imebadilishwa kuwinda na uwezekano wa kushambulia submarine na kufuatilia mawasiliano ya baharini. Wasafiri wa kisiwa hicho tayari wamepiga picha ndege hiyo katika uwanja wa ndege. Wakati picha mpya za satelaiti zikipatikana, anasema kwamba tutaelewa vyema kabisa jukumu la ajenda katika mawasiliano ya bahari ya Hindi. Taasisi ya kimataifa ya mafunzo ya kimkakati anakwambia inataja kituo hicho kama ni kituo cha uchunguzi na inasema kuwa kuna uwezekano mkubwa kabisa kuwa ni mfumo wa ufuatiliaji wa rada za pwani sawa na vifaa ambavyo vimejengwa na India mahali pengine nchini Mauritius. Wanasema serikali ya India ilikataa kujibu maswali kuhusu Agalega na kuifanya BBC kutafuta taarifa zake za awali katika tovuti yake. Katika moja ya taarifa hizi, Waziri Mkuu Narendra Modi alisema kwamba India pamoja na Mauritius ni washirika wa asili katika usalama wa baharini, wanakabiliwa na changamoto za jadi na zisizo za jadi katika eneo la bahari ya Hindi. Nchi hizo mbili zimekuwa na uhusiano wa karibu wa ulinzi tangu miaka ya 70. Mshauri katika usalama wa taifa katika nchi hiyo, mkuu wake pamoja na walinzi wa pwani pamoja na mkuu wa kikosi cha helikopta cha polisi, wanasema wote ni raia wa India na maafisa katika shirika la ujasusi la nje ya India, jeshi la majini pamoja na jeshi la anga. Pande zote mbili zitataka kituo hicho kuonekana kama ni moja ya vituo ambavyo ni zaidi ya kujenga uwezo kuliko matumizi yoyote ya kijeshi, alisema Profesa Harris Pant katika taasisi ya India katika taasisi ya King's London. Anasema hata hivyo, anasema sio siri kwamba India pamoja na washirika wake wa magharibi wana wasiwasi juu ya kuongezeka kwa uwepo wa China katika bahari ya Hindi.
Wakati si kawaida kwa nchi kubwa kuanzisha kituo cha kijeshi katika eneo la mshirika mdogo, kazi ya ujenzi wa Agalega umesumbua baadhi ya wakazi katika kisiwa hicho. Maneno kadhaa ikiwa ni pamoja na baadhi ya fukwe za kisiwa hicho tayari yamefungwa. Maeneo kadhaa ikiwa ni pamoja na baadhi ya fukwe katika kisiwa hicho tayari yamefungwa. Wakazi katika kisiwa hicho wanasema kwamba pia kuna uvumi ambao unaendelea kwamba kijiji cha Luz Fancy kitamezwa na miundombinu ya India ambayo inaendelea kuongezeka karibu nacho, na kwamba familia 10 zilizoishi huko zitalazimishwa kuhama. Litakuwa ni eneo ambalo limezuiliwa kabisa kwa ajili ya Wahindi, anasema Laval Stome, rais wa chama cha marafiki wa Agalega. Anahofia kwamba Agalega itakuwa ni ardhi ya kisiwa cha Chagos, wasiwasi ambao uliungwa mkono na Bill Henzi. Anasema kwamba mwanamke mwenye umri wa miaka 26 aliyefukuzwa kutoka katika visiwa vya Chagos. Mama yangu alipoteza kisiwa chake, anasema Heli, baba yangu atakuwa ni wa pili. Wakazi kadhaa wa Agalega wanatoka katika familia ambazo zimekumbwa na ufurushwaji kutoka katika visiwa vya Chagos, kilomita takriban 2000 mashariki, baada ya serikali ya Uingereza kuvitangaza mwaka 1965 kuwa ni eneo la Uingereza na kutoa ruhusa kwa Marekani kujenga kituo cha mawasiliano katika visiwa hivyo vikubwa zaidi, Diego Garcia, hatua pamoja na hatua kikawa ngome kamili ya kijeshi. Bill Henry anahofia kuwa serikali ya Mauritius ambayo inamiliki ardhi yote katika eneo la Agalega na ndiyo mwajiri pekee inaweza kuweka masharti magumu kiasi kwamba kila mtu ataondoka pale. Anataja matatizo ya huduma za afya pamoja na elimu, uwekezaji mdogo katika uchumi wa ndani, ukosefu wa fursa za ajira pamoja na marufuku kwa watu wa ndani kabisa kufungua biashara zao wenyewe. Msemaji wa serikali wa Mauritius aliambia BBC kwamba hakuna mtu ambaye atakayeombwa kuondoka na kwamba watu katika eneo hilo walizuiwa tu kuingia katika uwanja wa ndege wa bandarini, vifaa ambavyo alisema kwamba vitasaidia nchi hiyo kudhibiti uharamia, usafirishaji wa madawa ya kulevya pamoja na uvuvi usiodhibitiwa. Mauritius pia inakanusha madai kwamba Agalega ni mwenyeji wa kambi ya kijeshi, akisema kuwa polisi wa taifa hilo bado wanadhibiti kikamilifu kabisa. Hata hivyo, kwamba inakubali kwamba India itasaidia katika uhifadhi wa uendeshaji wa vifaa vipya ambavyo vililengwa kwa gharama za India. Serikali ya Mauritius pamoja na India zinasema kwamba maboresho ya usafiri wa baharini pamoja na angani vililenga kuwanufaisha wakazi katika kisiwa hicho na kusaidia kuondoa katika umaskini, lakini wenyeji wanasema hili halijatokea bado. Kuna feri 4 tu katika kisiwa kikuu cha Mauritius kila mwaka na hakuna ndege za abiria.